Rafiki yangu, hautaona msanii kama mimi, tusidanganyane. Kwa kujipenda, kwa kujiamini, naimba lugha sio ya kwangu, naimba Francais, Lingala. Sasa tusizoeane. Rafiki yangu, Mungu akishakufungulia milango, hata shetani akuya, hata kuwe na mapembe je, yani haonaki kisa kuingia tena. Sio kuni brand rafiki yangu, hata ukiingia kwangu moto utasema ndio, hapa naingia kwa tajiri. Utajiri na kuishi mjini ni sehemu ambayo umeona unaishi. Unaweza kubadilisha hiyo mazingira ambayo unaishi na unapenda sana, napenda kuishi kama sasa gisi mtu anavyoishi Ulaya, utaweza kuishi we mwenyewe tu. Na ukipenda sema naweza kuishi kama mtu wa kijijini, we mwenyewe maamuzi yako. Mimi nimeamua sema no, mimi ni msanii, inabidi niishi kisanii.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, awali gani mwanafamilia wa Sadi TV ayopo popote ulipo. Mara nyingine tena ni The Captain Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wananiitaga Zenshin kutoka Zeni Family. Nyuma kamera bana amehusika nani? Mr. Professor ambaye ni Mason Oji. Siku hizi wa Bongo wanapenda kuniita Nsela Kapenzi. Lakini siku ya leo bana nakuletea bonge la tajiri hapa nyumbani kwetu. Tofauti sana na matajiri ambao mmewafahamu. Ana bodyguard mkubwa, anaenda juu kama nyumba. Ikumbuka kwamba bodyguard wake mapigo yake tofauti sana na bodyguard wa Follow Bugatti. Afananishwi kwa lolote, kwa mwili, kwa nini, kwa mshahara, hata kwa buti ukicheki hapo mwanangu, tofauti sana. Cheki mwanangu alivyo shine hapo kutokana na nini? Pesa inafanya kazi. Kana Sadi TV muda wote tukuletea update za hapa hapa nyumbani kwetu ambazo za kufanya uenjoy, ufurahi. Kila siku tunafanya upate furaha mwanangu. Sitaki mambo ya kukuboa, nikabonge naye moja kwa moja. Tajiri mkubwa huyu anaogopeka hapa, kupata nafasi ya kupiga naye exclusive ilikuwa ni kipengele sana. Nilizuilia sana kwenye geti, nikarudi, lakini kwa pita pita zangu nikakutana naye, sema kwa sababu ni mwanangu, tumezoeana naye mtaani, akanipa nafasi ya kubonga naye. Moja kwa moja naingia kwenye mada. Inakuwaje bosi?
Ah, niko bie papa.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Okay, tukitaka kufahamu kwa majina labda unaitwa nani tajiri mkubwa?
Naitwa Prophet Dickson.
Prof Dickson.
Yeah.
Kwa Kiswahili hapo tunamaanisha Mwalimu Dickson.
Yeah, Mwalimu Dickson.
Okay, Mwalimu Dickson, tunaona umebadilika ghafla mwanangu, michongo imeenda vizuri. Mambo yamekuwa ni yente, mambo yako yanaenda, gari anakubless, kila kitu kinakuwa sawa siku hizi hadi mabodyguard. Ipi siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio tu ni kufanya kazi rafiki yangu na kukaa nani, usikate tamaa katika maisha. Yaani kujituma tu. Mwanaume ni mtu ambaye anajituma. Yaani usidharau kazi. Kama leo mimi nafikia mwa hii niveau, c'est-à-dire nilijipumone sana. Muliniona wapo taxi kwa naishi pale Kariakoo, napigwa na vumbi. Prophet Dickson mbona hivi? Yaani Prophet Dickson alikuwa anaandaa maisha yake. Yeah.
Vizuri sana hapo hapo kwenye mada. Maana Kariakoo tulikuwa wateja wako wazuri sana wa viatu pale vya kuingilia location. Lakini ghafla tukaja kuona Mwalimu Dickson hapatikani tena pale. Tukaishia tukutafutie wapi? Ikabidi tuvunge tu, lakini ulivyokuja ghafla hivi mambo akawa yamebadilika. Labda hapo tungetaka tufahamu Tajiri D Dickson, labda ni kwenye zile issue za viatu ndo gadi kakubless au michongo mingine tu gadi amebless?
Rafiki yangu, Mungu akishakufungulia milango, hata shetani akuya, hata kuwe na mapembe je, yani haonaki kisa kuingia tena. Mungu ashanifungulia mimi, ni vigumu tena. Unajua kila siku tajiri apendaki hata siku moja afanye nini, ashuke tena. Sababu tunatoka maisha moya magumu sana, kupambaniana sana ku mambo ya commerce, na ndio maana na mimi kama hivyo unaniona, hata ukiniona gisi ninavyokuwa ni tofauti ya gisi nilivyokuwa mbele. Sawa, niko mtu ambaye najiamini kwanza na gisi ya kutafuta maisha. Maisha ni nini? Kiko na felisha wenzetu wengine abayui maisha ni nini. Yaani tuko natumainia tu maisha ya kulomba lomba, ni vibaya katika maisha rafiki yangu. Unaweza kuomba kiloko lakini wengine ujiongeze wewe mwenyewe. Ya, ketaomba tu ya kwamba mimi niko free, niko simple kisi wananiona kama ulikuwa unakuwa kwangu kunitafuta, yani kuna masharti kweli rafiki. Unaona nishakuwa na bodyguard wawili.
Mabodyguard wengi nimeziwiliwa sana kwenye geti pale.
Ya umezibiliwa kweli ni kawaida, sijakataa. Sababu ya nini? Prophet Dickson alikuwa na muzo yake wakati anauza viatu na hapa hivi hapa, ni tofauti sana ya sababu nishakuwa na ulinzi sasa, ni muda wangu sasa mimi na mimi sasa kuenjoy ya papa.
Na pia nimesikia tetesi ya kwamba umekuwa ni mtu pekee ambaye unamiliki viti vya kuchajiwa. Je, hapo kuna ukweli kweli au ni nisikia ndo tu za mitandaoni watu wanataka kubrandi au vipi?
Sio kuni brand rafiki yangu, hata ukiingia kwangu moto utasema ndio hapa naingia kwa tajiri. Utajiri na kuishi mjini ni sehemu ambayo umeona unaishi. Unaweza kubadilisha hiyo mazingira ambayo unaishi na unapenda sana, napenda kuishi kama sasa gisi mtu anayevyoishi Ulaya, utaweza kuishi we mwenyewe tu. Na ukipenda sema naweza kuishi kama mtu wa kijijini, we mwenyewe maamuzi yako. Mimi nimeamua sema no, mimi ni msanii, inabidi niishi kisanii. Na maisha ya kisanii ni mtu ambaye anakuwa kioo cha jamii na ni mtu ambaye anatoaka vitu ya maana, anakuwa exemplaire kwa jamii. Jamii anapokuona inabidi akuogope hata kwa kitu kidogo. Lakini mimi niko simple. Vile vitu ambavyo alikwambia Ni vya kweli. Siko sasa hivi gisi unaniona hapa hivi anakuambia Prophet Dickson leo kavala suti utabisha.
Yeah.
Na kuna mtu ambaye wengine hata niona atanionea leo ku TV.
Yes.
Lakini kwa wengine ambaye hawataniona watasema ni vya uongo hivyo. Haya vala kasuti huyo. Ni kawaida ile kiti ninakyo kya kuchaji ambayo tunaita chaise electrique ninakyo kwangu. Hata siku utapataka invitation ya kuya kwangu utaona mwenyewe utakalela kwa hiyo kiti na tutapitisha interview.
Vizuri sana. Labda hapo hapo nataka waoneshe kitu kimoja mashabiki wa Sadi TV na pia watu ambao wanamkubali Tajiri Dickson. Saa uliovalia hapo labda imekosti shilingi ngapi?
Hii ni Rolex eh? Unajua?
Yes.
Wao wenyewe watauliza bei ya Rolex. Rolex inanunuliwa na ngapi?
Labda waambie tuwatoe hofu ili washamba waelewe.
Papa juu mimi nikisema sasa Prophet Dickson anakuwa anajiproud sana. Hapana, sababu Prophet Dickson anafanyaka vitu biko rafiki yangu hautaona msanii kama mimi, tusidanganyane.
Okay.
Kwa kujipenda, kwa kujiamini, naimba lugha sio ya kwangu, naimba Francais Lingala. Sasa tusizoeane. Nasemaka ineno kila kitu kyote, tunaweza kusoma darasa moja lakini mnaachana malevu, kila mtu atakuwa na kazi yake.
Okay, labda hapo hapo kwenye kuimba, hujawahi kufikiria kufanya collaboration na msanii mkubwa ambaye ni Nyago Man Mbuzi la Kibembe hapa? Labda hajawahi kukuvutia kwa lolote?
Msanii mkubwa kivipi?
Yopo Nyago Man amekuwa ni mtu ambaye anakimbiza kambi hapa. Tukisema sio kambi tu na ni dunia, maana muziki yake imepigwa sana duniani, It is my time imekuwa ni habari ya mjini, napigwa huku napigwa huku, kushoto kulia, imekuwa ni kiingilio.
Yaani ungelitaya hata Fally, bakina Chris Brown, bali ndio wasanii wakubwa. Mimi sioni msanii mkubwa ambao unanitaia. Anaimba mimbo gani?
Kwa tukisema Nyago Man kama vile sijafikia level zako, kama vile nataka kuharibu. Okay, vile vile tuachie hapo.
Yaani achana hiyo mambo ndugu yangu.
Labda kwa mashabiki wa Tajiri Dickson wakitaka kupata kazi zako, labda watembelee kwa platform ya YouTube kwa kuandika jina gani labda?
Prophet Dickson hiyo hiyo natabakia kwa tu Prophet Dickson, Instagram Prophet Dickson. Donc toutes plateformes yangu yote naandika Prophet Dickson tu.
Labda nikuombe nafasi kidogo, unanipa ruhusa ya kuongea na bodyguard kidogo hapo.
Huyu hapa hivi ongea naye. Na ukimaliza hapo unaongea na nani na huyu hapa hivi ambaye ni modo wangu huyu.
Haya bana. Okay, vizuri. Ngoja nianze na modo hapa hapa. Inakuwaje kaka?
Fiti man.
Uko poa?
Niko good.
Naona kupendeza pamoja na Tajiri Dickson hapo ndo habari ya mjini.
Man, hiyo ni kawaida tu. Kawaida.
Labda jamaa anakulipaga shilingi ngapi kwa mwezi huu?
Ya, juu sitaki kuwa mnafiki na siwezi taka niongee vitu zenye hakuna. Ya, mpaka saizi niko hapa juu najua ni pesa ngapi napata na najua ni vitu ngapi nimefaidika kutoka kwake. Juu si msanii tu, pia ni mtu mwenye amesoma, ako na elimu fulani, ni jamaa anaelimisha watu pia.
Wapi hiyo papa?
Ya, si kama wasanii wengine wenye wanakaa hapa kuvuta bangi, wanaimba tu lakini hawajitumi.
Wanjani. Huyu hii sehemu ambayo panauza hapa hivi hapa
Wanapata pesa lakini hawajui kutumia hiyo pesa.
Mbona unaongea kama mtu ya Kenya?
Ya, mimi ni mtu nimetoka huko.
panauzauza hapa manani?
Mimi si mtu hapa.
Makaranga hapa hivi pa kukuja hapa
Umetoka Kisumu?
Nimetoka Kenya, naishingi huko Kitale.
kwa watu. Kuona nani?
Kitale.
Ya, hapo huko ndo maisha yangu yote inakuanga siku zote.
Kuona hapa nani kiwanja kuja
Yeah.
Vizuri sana.
hapa kwenye
Naomba nikabonge na bodyguard. Njoo hapa kwa kumalizia, tumalizie na jamaa. Mimi nakwaje boss?
Shwari.
Na umekaa kijeshi.
Yeah.
Upo kwenye majukumu ya kazi.
Yeah, nipo kazini.
Chombo imetoka wapi? Mbona kuna nembo ya US hapa mwanangu?
Hii chombo hii labda umuulize bosi wangu.
kwenye kona.
Okay.
Yeah, Dick.
Kwa tuseme in short ilikuja kwa sababu ya kuboresha kazi, si eti?
Hapa hivi kwenye kona hapa pia wanausha
Yeah.
Okay.
manani makaranga.
Labda kwa asili kidogo hapo tungetaka tufahamu ya kwamba jamaa anakulipa shilingi ngapi?
Dickson.
Okay.
Ya, kwa siku huwa ananilipa 200,000.
Kwa siku 200,000.
Ya.
Kwa tuseme pesa hapo iko bwana.
Iko kabisa, pesa ipo.
Labda mmeingia mkataba au ni ile akijisikia kwa siku anakupigia simu njoo, au kuna mkataba wa mwezi?
Ya, nipo kwenye mkataba.
Uko kwenye mkataba.
Ya.
Na tukisema kwa budget yako ya kula wewe kama wewe kwa siku aga nakulisha kama shilingi ngapi?
Kwa kula kabisa. Kwa kula yani kwa siku mimi nakula 15.
15.
Ya.
Pesa ipo mwanangu.
Ya.
Pia naona kuna mkanda hapa mwanangu. Hii ndio ya kukinga nini?
Hii hapa ni ya kukinga yani vile vifaa kama mavyuma. Ya.
Kwa kukitokea changamoto wewe lazima unakaa mbele yake hivi.
Ya. Ndio
Waambie kitu kimoja mashabiki wa Tajiri Dickson.
nawapenda sana na nimefurahi kuwaona.
Okay, vizuri sana. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Muda wote ulikuwa nami wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka nani mbavu moya mwanangu. Hapa ipo moja. Mwanangu wa China wananitaga Zenshen, watu wa Korea wananitaga Johnny Oni. Pia siku hizi wa Bongo wanapenda kuniita Msela Kapensi. Amehusika nani nyuma ya kamera ni Mason. Tukutane siku nyingine. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.